Natamani kutoka katika hiki chama cha Illuminati,
Mm.
lakini nahofia kufa.
Pole.
Mimi ndo nilifanywa agent katika Kenya yote nzima, Uganda, Tanzania, nchi
We.
Mm.
tatu nilipewa nikuwe agent.
Mm.
Saizi nimewezesha kujoinisha watu around 30 million,
Mm.
around 30 million.
Mm.
Mimi ni agent, na ndo maana nilikufa na nikafufuka.
Mm.
Sasa nahofia, natamani nitoke katika hii chama nitumikie Mungu, lakini nahofia kufa.
Mm.
Jameni, mniombee, mniombee jameni, nitakufa nikitoka katika hii chama.
Mm. Pole.
By the way, is the story true? Do you share the same father? And I want you to say the truth. Young man, come here. Come sit here. Yeah, you lady remain there. You're the small sister. Sit here.
Hi guys, my name is Brianna
And I'm Kyle.
and we are a couple and we have been dating for 2 years. Is it true, babe?
And we are not a normal couple. We should also add that.
Yeah, we are not a normal couple. Actually, we are siblings.
Shut up, you. Shut up.
Yeah, we share the same father.
Yeah, he's a deadbeat to me.
Yeah, but to me, like, amekuwa available, nini. Yeah.
Yeah, but please don't talk about him. So the reason we haven't been updating on our page is that we have been dealing with all these family matters with our deadbeat dad. To me, he's a deadbeat, but to her, like, he was always there. But to me, he's a deadbeat. So we have been dealing with all that, and I also broke my arm, so like nimekuwa tu treatment hizo day nini nini, yeah. And we are here like to update you and to also like answer some of the few questions, and we are going to try to be consistent. So like ukiwa na swali and anything, just come to our page and ask all those questions. And I think I have some few questions, babe.
Okay, ask them out.
Okay, like someone ananiuliza like how did you find out your siblings? I thought I nini, nini we answered this question.
Wonders will never die.
Now, on our last video that we shared, it has full explanation.
Yeah. Yeah, like tulitoa video like ku explain like everything. Are you both in school? Yes, we are both in school. Kwani tulipatana aje? Tulipatana like tukiwa shule.
Hey.
Okay, and another big question that kila mtu like amekuwa akiask our friends, like people who are close to us, like will you guys ever break up? Okay, to me, like dating my sibling, okay, it's not an issue to me because I love her. Na like pia ukicheki like in the Bible pia like people were dating their sisters, their nini, si ndio babe?
Yeah. Their cousins, Abraham alikuwa cousin wa Sarah.
And in this day and era, me love her. I love Brie so much na I think tuko na soul ties between us and ndio ile I think ndio ile tuleta pamoja and me I can't break up with you and I love you so much, unaona.
Yeah. Yeah, I love you too, baby, because you have been there for me. You have stood by me. You love me. You are my soulmate. You are the best person I've ever met in my life. You're just an awesome person.
And you're also amazing. So I don't think like hiyo mambo ya breaking up itakuwa an issue.
Yeah. Hiyo mambo ya breaking up haitakuwa an issue because hadi bado tumekuwa na pregnancy scares mingi, vitu mingi, like tumefanya vitu mingi sana na sidhani like kama tunaweza kuja ku break up because me I'm not willing and I'm not ready.
Nyamaza hiyo.
I'm ready to keep him as my soulmate. Yeah.
Yeah, and we're gonna have kids. Yeah, together.
To those saying that we are going to have abnormal kids, may you have abnormal kids, not us. Kindly. Yeah.
Mi hadi sijuangi like hiyo mambo ya blood like ina nini aje, like ina affect aje, like I don't know how.
I too don't understand. Najua babe, hadi sisi like tumekosea, like tuko na
And I don't think it's our fault.
excess.
Skia, I don't think it's our fault. I think like that it's our dad mwenye alileta hii shida yote because yeye ndiye alicause everything. Yeye ndiye like alinifather tena like akienda akamfather, unaona? And he was never really in my life, like amekuja tu kuwa in my life like time anaitishwa tu responsibility za kulipa fees, only that. Hajakuwa like in my graduations, hajakuwa like since nikiwa primary hajakuwa hapo. He was never there like nikiwa high school, so I don't really like care. I don't really love him, and ako hapo tu in my life tu juu ya kunilipia only like my university fees peke yake.
Please.
I don't really care about him, and akishamaliza kunifanyia hivyo, I don't even like really want to see him in my life cause yeye ndiye amemesi vitu zote. And I don't know if this is a blessing or a curse. I think it's both cause it's a blessing juu I met the love of my life hapa na we are nini, we are fathered by one person, and it's a curse because watu watataka kuitikia huko nje, unaona, like watasema like ni incest ni nini, but we don't care what about what others think because it's our life. We are grown ups na tunaweza amua like hadi tukaenda mbali. We don't want anyone like mwenye atakuja kutuambia negative nini. We love each other and we are not breaking up, unaona.
Mm.
So me, I finish me for me, I don't want anyone to say anything, babe, unaona. And I, I, I really hate him.
Yeah, me I too don't care.
I don't. Yes, anajua. But the guys, another thing is our dad knows that we are dating.
And he really doesn't care. Yeah, okay.
Si nilikwambia like is a deadbeat, unaona? Like kazi yake tu ni kufather tu watoto na kuhepa. As for me, mi kwangu like alihepa, unaona? He's in my life only because analipa tu fee peke yake, unaona?
Mm.
Babe, like, cut, like, niko tu.
Yeah.
We wonders will not die soon. Ndio maana nchi ya Kenya, mvua saa hii wengine wanalala kwenye mabati. Ni laana na zile dhambi tunazozifanya. Sasa mpaka tena ako na guts ya kusema nimelala na bradhangu for good 2 years. Mwanaume naye anasema hii hata si relationship. Tunaweza tukaiweka kwa level lingine. Are you mad? Kwani hawa naona ni kiki. Mimi hata sina uhakika unless mzazi wao akuja atuambie. But guys, nataka mniambie hizi sura mbili zinafanana hizi, hmm? Hizi sura mbili, na kama itakuwa ni kweli wanadinyana, basi kwa kila kabila kuna mila na desturi yake. Mnaona kikwetu sisi, mimi sahii niende nikalale na bradhangu, hmm? Either huyo mwanaume atatokwa na kidonda cha kwenye makanye na kisipone mpaka kuje kudungwe, unaona ile sheep kondoo ifanye kudungwa kisu hivi, ikiwa bado iko hai ifanye kudungwa kisu mpaka ifariki, ndio mimi nipone ama yeye apone. Navyo la sivyo, unaona, kwa mfano tufanye kitendo kama hicho, then kukuwe kuna mtu mwenye amezaa katika hiyo familia na uende umwangalie, unamuua sasa hivi juu ata bleed, hmm? Atableed kubleed mpaka apoteze uhai.
Ama mtu mwenye ametiwa operation hufai kumwangalia. Sijajua hawa ni Wakikuyu. Hawa mtatuambia guys, hawa wanatokea kwenye kabila gani? Wasituchanganye akili. Sisi watoto wadogo vaye. Tena kabisa na msimamo mpaka unajua hakusomea huku. Kwa hivyo ulimtamani kumudinya juu hakusomea huku. Alivyokuja basi ukaona ameiva, wacha mimi ndo niwe wa kwanza. Alafu inasemekana humu hu kakake ndo alikuwa wa kwanza kumbikira. Huyu msichana hajajua wanaume wengine nje, anaijua tu hiyo ya bradhake. Yaani yeye tu analegea kigusana ya kwake na ya bradhake, hajajua mwanaume yote ni huyo yote bradhake. Hii maisha ya Kenya, ndio maana maisha yetu ya Kenya yanaendelea kupanda, watu wanakufa ajali, vitu zenye hazieleweki. Ndege juzi ya Ogolla ilianguka juzi, jana, na pia nayo kina, juzi pia kina Raila ikaanguka. Mvua, watu wengine wamesimama kwa mabati wanalalia huko kwa sababu ya vile vituko tunavyovifanya. Sasa huyu ni mtu mwenye anasimama hawa guys wakashikwa vizuri wakatengenezwa viboko. Kila mmoja anashika njia yake. Muliona ile video ya juzi ile ya bibi harusi na bwana harusi walikuwa wameenda honeymoon. Sasa wakaenda wakapata farasi wakapanda. Kupanda, bibi akawa nyuma, bwana akawa mbele. Vile walivyotupanda hivi, yule farasi akainama hivi, wote wakabunguruka, yani wote wakaanguka. You know what? Bwana alishika barabara yake, bibi naye akashikwa barabara yake. Kwa hivyo hao wakapatikana wakatengenezwa vizuri. Hawarudiani tena.